Hello, karibu endelee kujifunza, na hapa tutaona baadhi ya maneno, tutaona maana ya haya maneno na tutaiona kupitia sentensi. Kwa hiyo tutakuwa tunaona maana ya neno husika, lakini pia tukiona maana ya sentensi nzima katika somo hili. Kuna maneno ambayo ni ya msingi hapa ya kutuongoza, ambayo ni ya msingi zaidi, lakini kuna mengine ambayo yanapatikana kupitia mifano tulionayo, lakini nayo ni ya kuzingatia. Maneno ya msingi kabisa ni haya hapa: weak, weakly, weaken, weakness. Na ya ziada ni hii strengthen, properly. Strengthen pamoja na properly. Weak, weakly, weaken, weakness pamoja na strengthen na properly. Haya ndiyo ya kuzingatia zaidi, japo yawezekana hata katika sentensi ukakuta kuna mengine huyafahamu, kwa hiyo utazingatia pia kama utakutana na maneno mengine tofauti na haya ambayo pia hauyafahamu kupitia mifano tulionayo hapa. Twende moja kwa moja katika mfano wetu wa kwanza ili tuone jinsi maneno haya yanavyotumika katika sentensi, lakini pia tukiona maana ya kila neno. Example 1. Katika mfano wetu wa kwanza kuna maneno haya hapa: you are weak because you haven't eaten for 1 week. You are weak because you haven't eaten for 1 week. You are weak because you haven't eaten for 1 week. Taratibu. You are weak inamaanisha wewe ni dhaifu. Wewe ni dhaifu. You are weak. Kwa hiyo neno weak linamaanisha dhaifu, na kuwa makini jinsi hii weak inavyoandikwa pamoja na hii week inavyoandikwa, kwa sababu zinatamkwa sawa, lakini zina maana mbili tofauti. Weak, dhaifu. You are weak inamaanisha wewe ni dhaifu, lakini pia inaweza kumaanisha wewe ni mdhaifu, wewe umedhoofu, au wewe ni mlegevu, wewe umelegea, wewe umenyong'onyea na vitu kama hivyo. You are weak, lakini simamia maana ya msingi tu ya wewe ni dhaifu. You are weak, wewe ni dhaifu au umedhoofu au umedhoofika. Hizo tatu ndizo unaweza ukazisimamia zaidi. Because inamaanisha kwa sababu. You haven't eaten, you haven't eaten inamaanisha haujala. You haven't eaten, haujala. For 1 week inamaanisha kwa juma moja au kwa wiki moja. Na hii week hii hapa ni ile ambayo inamaanisha kipindi cha siku 7 au muda wa siku 7. Week kwa neno lingine juma. Kwa hiyo wiki hii inamaanisha dhaifu, wiki hii hapa inamaanisha kipindi cha siku 7 au muda wa siku 7, kwa namna nyingine juma moja. Mwanzo mpaka mwisho tunapata you are weak because you haven't eaten for 1 week. You are weak because you haven't eaten for 1 week. Wewe ni dhaifu kwa sababu haujala kwa wiki moja, au wewe ni dhaifu kwa sababu haujala kwa juma moja. Twende katika mfano wetu wa pili ambao utatupa neno lingine maana yake, lakini pia vile linavyotumika katika sentence. Example 2, mfano wa pili. This boy does everything weakly. This boy does everything weakly. This boy inamaanisha huyu mvulana au mvulana huyu. This boy does everything inamaanisha mvulana huyu hufanya kila kitu, au huyu mvulana hufanya kila kitu, au kwa namna nyingine huyu mvulana huwa anafanya kila kitu. This boy does everything. Weakly inamaanisha kwa udhaifu au kidhaifu, kwa udhaifu, kidhaifu, lakini pia inaweza kumaanisha kwa ulegevu au kilegevu. Mwanzo mpaka mwisho, this boy does everything weakly. This boy does everything weakly. Huyu mvulana hufanya kila kitu kidhaifu, huyu mvulana hufanya kila kitu kwa udhaifu, au pia huyu mvulana hufanya kila kitu kwa ulegevu au kilegevu. Kwa namna nyingine pia huyu mvulana hufanya kila kitu kinyonge au kwa unyonge na vitu kama hivyo. Twende katika mfano wetu wa tatu, example 3. Example 3 ina haya yafuatayo. Example 3. That old man weakens daily because nobody cares for him. That old man weakens daily because nobody cares for him. That old man weakens daily because nobody cares for him. Hatua kwa hatua. That old man inamaanisha huyo mzee au yule mzee, lakini old man inamaanisha mzee ambaye ni wa kiume. Angekuwa wa kike tungesema old woman. That old man kwa namna nyingine sana kusema babu, old man babu, old woman bibi, lakini kwa umri, maanake ni watu wenye umri mkubwa ambao umefikia uzee. Kwa hiyo that old man inamaanisha huyo mzee au yule mzee. Weakens Tumeiongezea s kwa sababu ya taratibu za tenses, lakini weaken inamaanisha dhoofika au kuwa dhaifu. Dhoofika au kuwa dhaifu au nyong'onyea, weaken. Lakini pia tafsiri nyingine inaweza kuwa dhoofisha au fanya dhaifu, fanya kitu, mtu au jambo kuwa dhaifu, weaken. Kama tutakavyoona katika mfano unaofuata, tutaona hiyo tafsiri ya upande wa pili ya weaken, lakini hapa tuanze na kuwa dhaifu au nyong'onyea au dhoofika. That old man weakens. That old man weakens inamaanisha huyo mzee hudhoofika au yule mzee hudhoofika au yule mzee hunyong'onyea. Daily inamaanisha kila siku, daily. Because kwa sababu au kwa kuwa. Nobody inamaanisha hakuna yeyote, hakuna mtu hata mmoja, au kwa urahisi tu hakuna mtu. Nobody cares for him, hakuna mtu yeyote anayemjali, hakuna mtu yeyote aliye makini naye. Nobody cares for him, hakuna mtu yeyote anayemjali au hakuna yeyote anayemjali. Kwa namna nyingine, hakuna mtu anayemjali au hakuna mtu aliye makini naye. Na hii him inasimamia that old man. Mwanzo mpaka mwisho, that old man weakens daily because nobody cares for him. That old man weakens daily because nobody cares for him. Inayomaanisha huyo mzee au yule mzee hunyong'onyea kila siku kwa sababu hakuna mtu anayemjali, au yule mzee hunyong'onyea kila siku kwa sababu hakuna mtu hata mmoja anayemjali. Lakini pia unaweza kusema huyo mzee huwa mnyonge au huwa dhaifu kila siku kwa sababu hakuna yeyote aliye makini naye. Twende katika mfano wetu wa nne, example 4. Katika example 4 tunapata yafuatayo. Example 4, don't strengthen the weak by weakening the strong. Don't strengthen the weak by weakening the strong. Don't strengthen the weak by weakening the strong. Hapa hatua kwa hatua inamaanisha strengthen inamaanisha imarisha au tia nguvu. Imarisha, tia nguvu, kwa namna nyingine fanya imara. Don't strengthen inamaanisha usiimarishe au usifanye imara au usitie nguvu. Don't strengthen the weak inamaanisha walio dhaifu, wadhaifu au wanyonge. Kwa hiyo hapa don't strengthen the weak kwa pamoja inamaanisha usiimarishe walio dhaifu, usiimarishe walio dhaifu au usitie nguvu walio dhaifu. Don't strengthen the weak, usiimarishe wanyonge au usiimarishe wadhaifu. Weakening inamaanisha kudhoofisha. Weakening, kudhoofisha. Japo tafsiri nyingine kama tuliona katika mfano wa tatu inaweza kumaanisha pia dhoofika. Weakening, dhoofika au kuwa dhaifu, lakini kwa mujibu wa sentensi hii tutatumia tafsiri ambayo ni dhoofisha. Weakening, dhoofisha. Na hapa kama unaweza kuona imetokana na neno weaken ambayo inamaanisha dhoofisha, na hapa imekuwa ing kwa sababu ya mtiririko wa sentensi yetu. Na the strong inamaanisha walio imara, the strong, walio imara, au kwa namna rahisi tu imara. Mwanzo mpaka mwisho tunapata don't strengthen the weak by weakening the strong. Mwanzo mpaka mwisho inamaanisha usiimarishe wadhaifu kwa kudhoofisha walio imara. Na kama hujapata wazo kuu katika sentensi hii, unaweza ukachukulia mfano huu, nadhani utakusaidia kuelewa vizuri hii sentensi. Ni kama vile ambavyo mtu anaweza akasema usitajirishe maskini kwa kufilisi matajiri. Usitajirishe masikini kwa kufilisi matajiri. Kwa hiyo ndio sawa na hii hapa, usiimarishe wanyonge au usiimarishe wadhaifu kwa kudhoofisha walio imara. Twende katika mfano wetu mwingine ambao ni mfano wa tano, example number 5. Example 5 ina haya yafuatayo: Is crying a sign of weakness? Is crying a sign of weakness? Is crying a sign of weakness? Hatua kwa hatua. Weakness inamaanisha udhaifu. Udhaifu. Tumeona kule weak inamaanisha dhaifu, weaken dhoofisha au dhoofika. Weakness inamaanisha udhaifu. Lakini pia tumeona weakly inamaanisha kidhaifu, kinyonge, kilegevu, kwa udhaifu, kwa unyonge, kwa ulegevu na kadhalika. Hapa mwanzo mpaka mwisho tuna Pata sentensi ambayo ni is crying a sign of weakness, ambayo kwa Kiswahili inamaanisha je, kulia ni ishara ya udhaifu au kulia ni ishara ya unyonge? Kwa namna nyingine, je, kulia ni ishara ya ulegevu? Is crying a sign of weakness inaweza kumaanisha hizo maana tatu ambazo nimezisema za Kiswahili. Ya kwanza, kulia ni ishara ya udhaifu, au kulia ni ishara ya unyonge, kulia ni ishara ya ulegevu na kadhalika. Twende katika mfano wetu nambari 6 ambao pia ni mfano wa mwisho katika somo hili ambao una haya yafuatayo. Example 6. Your main weakness is coming to work late. Your main weakness is coming to work late. Hatua kwa hatua. Main weakness inamaanisha udhaifu mkuu, udhaifu mkuu, lakini wengine pia husema udhaifu mkubwa. Your main weakness inamaanisha udhaifu wako mkubwa au udhaifu wako mkuu. Coming to work late inamaanisha kuja kazini kwa kuchelewa. Coming to work late, kuja kazini kwa kuchelewa. Mwanzo mpaka mwisho. Your main weakness is coming to work late. Your main weakness is coming to work late. Udhaifu wako mkubwa ni kuja kazini kwa kuchelewa, au udhaifu wako mkuu ni kuja kazini kwa kuchelewa. Baada ya kuwa nimezifafanua hizi sentensi zote kipengele kwa kipengele, lakini pia nikitoa maana ya jumla ya kila sentensi kwa Kiswahili, nirudi tena mwanzo nisome yale maneno, lakini nikisoma sentensi zote kwa Kiingereza tu. Maneno tuliyokuwa nayo katika somo hili ambayo ni maneno ya mwongozo ni weak, weakly, weaken, weakness, strengthen, properly. Weak, weakly, weaken, weakness, strengthen, properly. Number 1, you are weak because you haven't eaten for 1 week. You are weak because you haven't eaten for 1 week. Number 2, this boy does everything weakly. This boy does everything weakly. Number 3, that old man weakens daily because nobody cares for him. That old man weakens daily because nobody cares for him. Number 4, don't strengthen the weak by weakening the strong. Don't strengthen the weak by weakening the strong. Number 5, is crying a sign of weakness? Is crying a sign of weakness? Number 6, your main weakness is coming to work late. Your main weakness is coming to work late.
Ikiwa unahitaji kupata somo lingine leo katika mfululizo wa masomo ya Kiingereza cha kuongea, utaenda YouTube sehemu ya kutafuta video, kisha utaandika kwa mfano somo la kwanza Kiingereza cha kuongea. Ikiwa unatafuta somo la kwanza, lakini kwa mfano kama unataka somo la 10, utaandika somo la 10 Kiingereza cha kuongea na kadhalika. Kwa utakuwa unabadilisha ile namba ya somo tu, lakini maneno yote unatumia hayo hayo ili kupata somo tofauti.